Kamati ya Bunge ya Biashara, Viwanda na Ushirika ikiongozwa na mbunge wa Ikolomani Bernard Shinali ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati hiyo wameanza uchunguzi kuhusu uagizaji wa sukari nchini kufuatia taarifa zilizoibuliwa na vyombo vya habari pamoja na malalamiko yaliyowasilishwa bungeni.
This is a Departmental Committee on Trade, Industry and Cooperatives of the Kenya National Assembly. We have come here following information which had been aired by, of course, media about importation of sugar, raw sugar, which is unfit for human consumption.
Kamati hiyo ilifanya ukaguzi katika ghala la kuhifadhi sukari ghafi mjini Kisumu katika kampuni ya kusaga miwa ya Kibos ambako ilikuta shehena ya sukari ikiwa imehifadhiwa.
We began in Mombasa, we went to Kilindini, we found some stocks of raw sugar there, and we were given information by the agencies which were in charge of clearing the sugar that it is destined for Kisumu, in specific Mombasa Sugar Refinery Limited, which is here in Kisumu where we are now.
Aidha, wameagiza nyaraka zote zinazohusiana na uagizaji wa sukari hiyo pamoja na sampuli zake kuwasilishwa kwa ajili ya uchunguzi.
We have requested for the necessary documents that were used to import the goods in question, and some have been provided, some they are coming to Parliament to come and provide, so that the committee can interrogate, can question and look at the documents since the importation was placed up to now.
Maafisa husika wanatarajiwa kufika mbele ya kamati ya bunge kutoa maelezo na kuwasilisha nyaraka zinazohitajika. Kamati itachunguza kwa kina mchakato mzima wa uagizaji wa sukari ili kubaini iwapo taratibu zote zilifuatwa kufuatia hoja na malalamiko yaliyoibuliwa kuhusu suala hilo. Aquinas Shapaya, Kaunti ya Kisumu.